Naam, kazi nyingi zinazoambatana na uvuvi kwa kiwango kikubwa zimeachiwa wanaume. Hata hivyo, Mercy Masika aliamua kujitosa miongoni mwa wanaume kujitafutia riziki huko Sindo, kaunti ya Homa Bay. Mercy ambaye ni fundi wa kutengeneza mitambo ya boti za uvuvi ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba hii leo.
Naitwa Mercy Masika, mimi ni mama wa watoto watatu, niko na vijana wawili na msichana moja. Nilianza kazi ya mechanic, kwanza nilikuwa natamani kukuwa unique kivyangu tu kama mama, lakini Mungu alijibu maombi yangu. Sasa hii kazi nilianza 2019, si ati nilijifunzia kwa barabara ama nilienda shule nikaregister, kakaa hapo hiyo 2019 from October, lakini nilikuwa naenda shule hata kama watu wako wanaenda. Alafu wakati watu wamefunga, nilianzia automotive. Sasa kama watu wamefunga shule na shift kwa outboard. So nilifanya both automotive na outboard. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Juu kwa gari saa zingine gari inakuwa chache, kuharibika kwa gari haikui rahisi rahisi, lakini huku kwingine kazi ni mingi. At least unaweza pata kitu yenye unapeleka nyumbani angalau. Na kitu yenye inanitia nguvu kabisa ni at least ukitoka kwa nyumba haurudi mkono mtupu, unaweza pata kitu at least watoto wapate chakula. Kama mimi mama na tena baba ya hao watoto, I'm a single parent. Nikiamka asubuhi natoka nyumbani, saa zingine juu ya kutokuwa na hela natembea, ni distance from home kufika mahali nafanya kazi. Nikiingia kazi tunaanzia usafi. Tukishaanzia usafi lazima tutibu tumbo kwanza, ndio kama hakuna nguvu huwezi fanya hii kazi. Lakini si ati unatumia nguvu mingi, kuna akili pia kiasi unatumia. Ukishaingia kazi, customers unaanza kureceive, huwezi acha customer akibeba hiyo engine ni nzito. Unamkaribisha, unaingisha engine, unaweka kwa bench. Juu kuna zingine tutagurumisha tuelewe shida iko wapi. Kuna zingine wao wenyewe wanaweza tuelezea kama kuzimazima, kuna wakati engine inazimazima, kuna wakati engine unaweza ngurumisha kwa muda. Hizo sasa tunaelewa haraka, tunaangalia mali hiyo shida inaanzia. Lakini kuna zingine zenye zinatoka ndani ya engine, lazima mimi kama mechanic niingize kwa drum, ningurumishe, nielewe shida iko wapi. Na changamoto yenye iko, saa zingine umefanyia mtu kazi na sasa anataka umbembeleze akulipe, unaona. Saa zingine anaweza akakwambia we ukitoka kazi kuja mahali fulani nitakupea hiyo pesa yako. Sasa unajua saa zingine unaweza shindwa juu mali umeambiwa uendee pesa, huwezi enda. Juu saa zingine ni maneno inaweza haribikia huko na uulizwe mbona ulienda huko, ulienda kufanya nini?
Akija kwa kazi lazima uulize tena makastoma wenye wamekuletea kazi, mumedumaniwa namna gani, mko namna gani? Kama we mwenye kazi unakuta kila customer anasema huyu mwanamke anatupeleka vizuri, atupeleki spidi. Sasa na mimi nikaona niamue nikae naye, wakiwa uko na wengine wazidi kuja waingie kwa hii kazi.
Najivunia juu hata watoto wakipita waone nikifanya hiyo kazi, nasikia wakisema ona mwanamke anafanya kazi fulani. Hiyo kazi ni ya wanaume, sio ya wanawake. Alafu unakuwa popular juu kuna saa hizi watu wengi wananijua na mimi wengine siwajui. Alafu nikitembea na boss wangu na wenye tunafanya naye kazi, wao wanatuita men in black because we always wear black. Kitu yenye naweza ambia wasichana kama mimi, sio lazima tuende tufanye catering ama tufanye hizo kazi zingine rahisi rahisi. Unaona, kuna kazi zingine tukifanya at least tunakuwa na upper hand because tutatafutwa tu. Sasa kutafuta kazi kwako inakuwa rahisi juu mtu akishaona ni mwanamke ndiye anafanya hiyo kazi, anakuwa na trust na wewe na atakujaribu mara ya kwanza. Ukifaulu Watakuwa wakiongeza, wanaongezeka, wanaongezeka.